Michezo Ababu Namwamba anatarajiwa kufika bungeni hii leo adhuhuri kujibu maswali mbalimbali kuhusiana na utendakazi wake. Kivumbi kinatarajiwa bungeni kwani amekuwa akikashifiwa kuhusiana na mtandao wa Talanta Hela ambao wanadaiwa kwamba haufanyi kazi na pia uhusiano mwema kati wa maafisa wake na timu za riadha nchini. Kuna maswali mengi tu ambayo Ababu Namwamba anatarajiwa kuulizwa katika majibizano haya ambayo yanashuhudiwa katika bunge la kitaifa katika siku ya leo, ambapo pia hata atakuwa akihojiwa kuhusiana na wale ambao ni wanariadha walemavu ambao waliweza kushiriki mashindano katika jijini Berlin nchini Ujerumani, ambapo walipotoka hapa nchini hawakuweza kutoka hapa nchini ikiwa wanashuhudiwa rasmi na waziri wa michezo, hata kupokewa kutoka katika taifa hilo na waziri wa michezo. Hebu na tupate kilichojiri.
For you and the team that is here, especially the federations, you've outlined what exactly you want and what you expect of them. And beyond this, it's a good gesture for them and also the country as well. The federations are here and they always say that you're not ready to support them, but they have not as well submitted, as you said. What does this mean for you and the country in terms of this federation and sport this year?
What I can say right now is that this is a fresh beginning. Is a new dawn. We want to start off working together, as I've said.
Because Kenya needs international level sporting facilities. We are a sporting nation. Among the things that define Kenya more than anything else is sports. And you cannot be a country with such a proud sporting heritage, pedigree, without the facilities, without the infrastructure to back that.
Baadhi ya yale ambayo yanatarajiwa kuhojiwa ni pamoja na hata wale wachezaji wa kupiga mbizi, ambapo ni mikakati ipi ambayo wizara hiyo imeweka kuhakikisha kwamba wanashiriki katika mashindano ya humu nchini na uwazi uliopo katika kuwateua wale ambao watakaoshiriki mashindano haya hapa nchini na hata katika kimataifa. Tuna